OBURU, Wanga, Lilian Gogo, Junet, mumepeleka chama wapi? Chama ya ODM iko wapi? Mmeiuza iko wapi? Juu unaona pale kwa UDA mumeoshwa mchana peupe. OBURU, wewe tulikuadvise OBURU, usiungane na hao watu, unataka power. Weka mawe, weka mawe, nataka power. Ni mbaya. OBURU, chama iko wapi? Chama ya ODM iko wapi OBURU? Chama iko wapi? Wanga, chama iko wapi? Chama ya ODM iko wapi? Chama iko wapi? Umepeleka chama wapi? OBURU, wewe ulianza kufanya mistake kitambo. OBURU, wewe from the day one. Mimi nilikataa mambo yako. Kwanza vitu zenye zinaweka wewe ukuwe disqualify kukuwa chairman wa ODM, namba moja, uko na miaka 120. Miaka zako ni mingi kama mchele. Hakuna mtu anaweza hesabu miaka zako. Hiyo ni kitu ya kwanza. Second things, OBURU, wewe you are very weak. You are very weak. Wewe ni msoft, unakaa kama mwanamke, unakontroliwa na watu. Wewe umebebewa akili, instead ubebe akili yako, umebebewa akili. Kitu ya tatu, OBURU, wewe badala uende India uchukue brother yako ulete Kenya, wewe umebaki ukichaguliwa unakuwa chairman wa ODM na brother yako amekufa. Sijawahi ona mtu kama wewe, mtu brother yake amekufa, badala wewe ulete mwili, wewe unapiga hesabu za kuwa chairman wa hiyo chama. ODM imeisha, imeisha, mumekula deposit, mmemaliza, imeisha. OBURU, unajua, wacha nikwambie kitu, hii the coming election 2027 ODM haitapata hata MP hapa Nairobi, haitapata ODM. ODM imeisha, imeisha. OBURU, wewe hata kukuwa senator wa Siaya hautarudi kuwa senator. Hautarudi kuwa senator, unaenda nyumbani. Sasa Wanga analia nini? Wanga analia nini? Wanga analia nini? Umedanganywa male Oria yako, Oria ya Garissa. Wewe unajua tu vizuri sana. Junet Mohamed ni Oria, sio Mjaluo, Oria ile ya Garissa. Alikujanga kuuza ndovu ngano na Alisi na Isili, akabahatika akakuwa MP Migori. Mumeuza naye chama, mumekula yote. Chama iko wapi saa hii? Chama iko wapi? Lilian Gogo, wewe Gogo, chama iko wapi? Wewe ndio unatembeaga na Wanga kila saa mkitembea tembea. Chama iko wapi? Hii chama mlifukuza hadi watoto wa Raila. Chama mmepeleka wapi? Mmepeleka wapi chama ya ODM? Mmepea ule jamaa, ule boss. Boss ako na chama anatembea naye. Boss mwenyewe amekonda kama kitu kingine. Boss ameisha. Chama mmepeleka wapi? OBURU, unataka power ama unataka chama? Chagua kitu moja yenye unataka. Wewe unataka power ama unataka chama? Ha? Ati mbwekse mbwekse. Wewe unaweza piga mbwekse aje? Unapiga mbwekse na umezeeka, umeisha kama kitu kingine. Mbwekse mbwekse gani unapiga? Chama ya ODM iko wapi wewe OBURU? Wewe na Wanga. Chama mmepeleka wapi ya ODM? Chama ya Raila, Raila amelea chama 20 good years. Mmekuja mkauza. Mmeuza chama ya Raila. Mulaaniwe mpaka generation zenu zote zilaaniwe hadi ya Wanga. Mmekula chama ya Raila mkamaliza. Wajaluo wataringa na nini? Wajaluo wataringa na nini? Wataringa na nini? Wataringa na nini? Wajaluo wataringa na nini? Na Kenya mzima watabrag na nini? Ati the biggest chama in East Africa and Central Africa and the River Limpopo. Wapi? Wapi? Wewe ulishaweka mawe kwa chama, ukataka power, power utakosa, chama imeisha, mumeshafukuzwa. Nilikwambia mtaoshwa mchana peupe, mkakataa. Wewe OBURU, hii chama for the survival of ODM, inafaa utoke kwa ODM, uache kukuwa chama wa ODM. Uachie vijana wadogo chama wa control chama. Wewe umeisha. Wewe ni mzee, miaka zako ni kama mchele ya Pishori. Uachie Babu Owino kuwe chairman wa ODM. Wewe kwenda. OBURU, OBURU tulikwambia uchunge chama ya brother yako. Chama imeenda saa hii. OBURU, unajua hii chama imeenda, chama hii ya ODM imeenda. Wewe unaambiwa uchunge chama, wewe unasema weka mawe, weka mawe, nataka power, nataka power, weka mawe. Chama imeenda OBURU. OBURU, unajua chama imeenda. Wewe sasa mara uko Australia, mara uko wapi? You are a weak chairman of ODM. Wewe you are very weak. Hufai kukuwa na chairman wa ODM. Wewe brother yako alikufa India, badala wewe uchukue brother yako ulete Kenya, wewe umebaki unachaguliwa unakuwa chairman wa ODM. Wewe ndio chairman wa ODM, chama umeisha, umeuza, unasema ati weka mawe, unataka power, power yenyewe unajua huwezi pata. Sasa ni OBURU, nilikwambiaga mtaoshwa mchana peupe. Si ndio hiyo mmeoshwa na Wanga. Mmeoshwa na Wanga. Junet Mohamed, nikuulize, Junet, chama iko wapi?
Junet, chama iko wapi? Wanga, chama iko wapi? Chama ya ODM iko wapi? OBURU, umechukua chama ya brother yako umeuza. Chama ya brother yako umeuza. Umengoja tu Raila akisha nini? Akishakufa umechukua chama ya ODM ukauza. Sasa Wajaluo watabrag na chama gani? Chama ile yenye sisi tulipata tukiwa watoto wadogo, chama Raila amelea almost 20 years, umeuza hiyo chama. Umeuzia watu wa UDA. OBURU, chama iko wapi? Wanga, chama iko wapi? Unajua hii swali nimejiuliza na sipati jibu. OBURU, mimi nataka jibu yako uniambie mahali chama iko. Juu nilikwambia ODM imeisha kama matako ya mwanamke amezaa watoto nane. ODM imeisha, imebaki mifupe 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 mifupe. OBURU, umepeleka chama wapi? Ile deposit mulipewa na Wanga mmekula yote na Junet Mohamed. Chama mmepeleka wapi, OBURU? Hii chama ya ODM mmepeleka wapi? Chama iko wapi? Saa hii hata hiyo mambo ya chama yenu walishamalizana nayo. Saa hii pesa imeibiwa G2G. G2G pesa imeibiwa yote. Pesa imeibiwa. Kila mahali ni kupora tu. Wewe unadanganywa. OBURU, wewe hakuna pao utapata na huwezi kuwa deputy, hautakuwa deputy. Wewe chama umeuza, unaenda kuanguka Siaya, hutakuwa senator wa Siaya tena, unaenda kukuwa jobless. Sasa sijui wewe utasaidiwa aje. Wanga, mmepeleka chama ya ODM wapi? Chama mmepeleka wapi? Mtupe jibu. Chama mmepeleka wapi mkiwa na Junet, Conman, Oria ya Migori, mmepeleka chama wapi? Chama mmeuza. Mmeuza chama. Mmeuza chama ama iko wapi? This time round ODM haitapata hata mbunge moja. Haitapata. ODM imeisha kama mifupa ya samaki. Imeisha yote. Imeisha. Hebu nione hiyo video.